Huku bunge la kitaifa likiendelea kuchunguza kashfa ya kupotea kwa mamilioni ya pesa katika hazina ya vijana, Jumanne hii ilikuwa zamu ya mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Mashirika ya serikali kupitia bodi zake hutoa ripoti kwake. Kufika kwake mbele ya kamati ya bunge la kitaifa inayosimamia uwekezaji wa umma kulikuwa kutoa taarifa kuhusu hazina hiyo na ubadhirifu unaoendelea. Cha mno kwa wabunge, shughuli za mwenyekiti aliyetimuliwa Bruce Odhiambo. Alipofika mbele ya kamati hiyo, Kinyua alisema kuwa bodi hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake haikuzingatia sheria katika utendakazi wake.
The board of the Youth Enterprise Development Fund. They did not obtain approval from the responsible minister with concurrence of the National Treasury to invest the funds in fixed or short-term or on call deposits in commercial banks.
Bodi hiyo inalaumiwa kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 400 katika benki za kibiashara na kusababisha kupotea kwa shilingi milioni 180 kupitia kampuni ya Quarandam. Aidha, ilibainika kuwa Odhiambo alipokea shilingi milioni 3 ambazo zinadaiwa kuwekwa katika akaunti yake ya kibinafsi.
I would like to indicate appropriate action has been taken, including the removal of the chairman and the board members and commencement of investigation to establish criminal liabilities and improprieties on the part of the board chairman, board members, and management.
Wabunge wanakamati walilalamikia kasi ya uchunguzi na vitengo vilivyopewa jukumu hilo, huku vikilaumiwa kwa kujikokota.
It has been even been proved beyond reasonable doubts in this committee that money was transferred to his account from the youth fund through a trace, a trail that shows clearly he received 3 million, he received 2 million here, clearly. And up to now, this man has not been arrested. He has not been paraded before any court. Are we waiting to hear that he's already left the country, is in States, by the time you pounce on him?
Aidha, wabunge walitaka kujua uhusiano baina ya Odhiambo na rais, kwani walidai kuwa alishikilia nyadhifa tofauti tofauti katika serikali licha ya jina lake kuhusishwa na ubadhirifu wa fedha.
We've seen in the media, in the entourage, he was in the entourage with the First Lady abroad. Maybe that's the time he was sending that email. Also, he has a job as an advisor or PR for the Beyond Zero campaign. And we've had in today, I think in today's paper, where there's a fracas or there's controversy in terms of who should call the shots. This brings to our attention how special or how untouchable Bruce Odhiambo is.
The only job I knew, because I have met him on this question of the youth, that is the only one I knew that is supposed to be.
Wabunge hao waliitaka serikali kuchunguza kwa makini baadhi ya Wakenya wanaopewa nafasi za kuhudumu katika bodi za mashirika ya umma ili kupunguza visa vya ubadhirifu. Kennedy Mureithi, QTV.